Hii ni utekelezaji wa maazimio ya kikao cha CEOs Forum kwamba tumesisitiza sana kuwe na mashirikiano baina ya taasisi zetu. Kwa nini tunashirikiana? Ili tuweze kuleverage resources. Unaoweza kukuta taasisi hii wana hiki na hawa hawana hiki. Kwa hiyo kwa kufanya kazi pamoja tutaweza kupata mafanikio makubwa. Lakini pia ukiangalia nature ya kazi zetu sisi, tunazungumzia masoko, tunazungumzia kuleta tija kwa wakulima, tunazungumzia utafiti wa viuatilifu, unaona, tunazungumzia capturing impact ya shughuli zetu tunazofanya, tunazungumzia mambo ya resource mobilization. Hivi vitu vyote wenzetu hawa tunaweza kusaidiana nao, wanaweza kutusaidia kufanya training ya watu wetu, human resource development, mfano kufundisha watu wa procurement, kufundisha mambo ya entrepreneurship kwa wakulima, lakini pia mambo ya marketing na kadhalika. Kwa hiyo ni taasisi sahihi kushirikiana na sisi. Mimi na Profesa Pallangyo tumefahamiana siku nyingi, na nilikuwa nasema hapa ndani kwamba hata mwezi wa Mei ule nilikuwa Geneva, mmoja ya mradi ambao tumesubmit ule wa bioeconomy tumeandika joint na TIA. Kwa hiyo ni ushirikiano huu tayari ulishaanza. Kwa hiyo ni muendelezo tu. Mimi nikushukuru sana.
Nawashukuru sana, nawashukuru kwa mapokezi makubwa ambayo tumeyapata na timu yangu, na kwa kweli ni ahidi kwamba haya ambayo tumeongea pale ofisini tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba tumefika mbali. Kama nilivyotangulia kusema, nirejee tu mambo machache tuliyoongea pale ofisini. Taasisi yetu ya uhasibu Tanzania ni taasisi ambayo makao makuu yako Dar es Salaam, na tunao wafanyakazi na sisi kama 450 hivi, na tupo pia Tanzania nzima tumesambaa, tuna kampasi 7 ukiacha pale makao makuu. Tunatoa mafunzo kuanzia cheti hadi masters program, na maeneo yetu makubwa ni uhasibu na fedha, lakini pia maeneo ya procurement and logistics. Kuna eneo la human resource management and IT, lakini pia kuna eneo la business administration na eneo la marketing and public relations. Haya ni maeneo ambayo kwa kweli tuna ubobevu wa zaidi ya miaka 50 tukiwa tunafanya vizuri sana. Na kwenye mahusiano tuna mahusiano mengine ambayo tunaendelea nayo karibia 30 hivi, na mengine yakiwa yametoka nje ya Tanzania, kote tu Ulaya, Asia, tuna sehemu nyingine ambako tunashirikiana. Kwa hiyo hiki tulicho saini leo ni mwendelezo mwingine. Mahusiano tulionayo utajikuta mmeungana na Ukraine, mmeungana na Russia, mmeungana na China, mmeungana na India kutokea kwetu, kwa sababu tukishirikiana na pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo nisirudie ambayo tumeyasema pale ofisini, niombe tu kwamba wataalam kwa kuwa mpo, sisi tumesaini leo, lakini naomba sasa hili swala lirudi kwenu. Nimeona mkijitambulisha kwa vyeo vyenu, nitafurahi sana kwamba tukisha saini sasa tupeleke haya mambo kwenye vitendo, tuone kitu cha kufanya. Kwa hiyo Daktari Beatrice na Daktari Nkia, maelekezo yangu ni kwamba tukitoka hapa immediately mfuate sasa kwamba tunafanya nini baada ya kusaini, kitu gani kinafuata. Wewe unafanya kazi na nani upande wa pili humu na tunafanya kitu gani?